Yes, kitu of course mpaka saizi kitu ambacho watu wengi wamekuwapo wakikisubiri ni kuona party ambayo inayotarajiwa kufanyika hivi karibuni, na party hiyo inavyosemekana watakao kuwepo wanaiendesha ni Hamisa Mobetto na Tanasha Donna. Ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanakisubiri kwa hamu kuweza kuona wawili hao watakavyoiendesha party hiyo. Vivyo tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto pia ni mtu ambaye alishawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond na mwisho wa siku aliweza kupata mtoto. Vile vile tunafahamu kwamba Tanasha Donna ndo huyu ambaye ameachwa hivi karibuni, na yeye alishakuwa mahusiano na Diamond na ameweza kuzaa mtoto mmoja. Kwa hiyo ni party ambayo of course watu wengi wanaisubiri kwa hamu waone itakavyokwenda, itakuwaje, kwamba kwa sababu ukiangalia ni watu ambao hata kipindi wakati Tanasha na date na Diamond walikuwepo of course hawana mahusiano, walikuwa si watu wa kusema labda wanakaa wanapiga story, lakini kutoka Tanasha Donna aweze kuachwa na Diamond, inavyoonekana watu hao kuna ukaribu ambako wameshaweza kukatengeneza. Na hii yote inakuja tu baada ya watu wengi sana kuweza kuongea, hususan na Tanasha akimwambia kwamba huu ndo msimu ambao Tanasha Donna anaweza akapiga pesa. Kwa hiyo inavyoonekana Tanasha Donna anajaribu kutengeneza occasions tofauti tofauti au matukio tofauti tofauti ambayo tu yanaweza yakavuta attention ya watu wengi ili aweze kujipatia pesa. Maanake watu wengi sasa wanaanza kujiuliza, ina maana saizi Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto wamekuwa marafiki au ndo wanatafuta hela? Upande mwingine, kwa upande wa Hamisa Mobetto pia tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke naye ambaye anajishughulisha na vitu vingi. Kwa sasa hivi tumeona anafanya music, vile vile pia ni mwanamitindo, japo kwa siku hizi kwenye mitindo inaonekana kama vile amepunguza nguvu nyingi anajaribu kuifanya katika muziki. Hata hivyo muziki wake pia baadhi ya nyimbo zimekuwa zikifanya vizuri, lakini nyingine zikiwa hazifanyi vizuri. Vile vile kwa upande pia wa Tanasha tumeona nyimbo ambayo ya mwisho kufanya aliweza kufanya na Diamondplatnumz ambayo ni Gere, na iliweza kufanya vizuri zaidi, lakini tuliona Diamond alikuja kuifunika ile ngoma baada ya kutoa Jeje. Maanake Diamond alipotoa ile Jeje ilikuwa ni kama tekniki ya kuweza kuipunguza nguvu Gere. It means kwamba Diamondplatnumz asingeweza kutoa ngoma yake ya Jeje, huenda mpaka sasa hivi Gere ingeendelea kubaki kuwa namba moja, lakini toka ametoa Jeje tumeona hata advertisement ile ngoma imepungua. Tumeona mwanzoni alikuwepo anairiposti watu waweze kucheza Jeje, alianzisha kama amini kuanzisha Gere, watu walikuwa wanaicheza Gere challenge, akawepo anaiposti Instagram, watu wakawa wanaendelea kumiminika kuifuatilia, lakini sasa tunaona nguvu nyingi amehamishia kwenye ngoma yake ya Jeje. Kwa hiyo ni kama technique ambayo aliweza kuitumia Diamond kuweza kuivunja nguvu nyimbo ya Jeje ya Gere, na hicho chote tu kilikuja maana nahisi huenda alikuwa ameshajua kinachofuata ni kitu gani. Maana watu wengi walishangazwa sana kuona kwamba Diamond juzi tu ametoa Gere na mpenzi wake, tena anatoa Jeje. It means kwamba alikuwepo anaipoteza Gere katika tasnia ya muziki. Hata vile vile kwa upande wa Tanasha naye mwenyewe sasa pia ametulia, hairiposti tena ngoma ya Gere, japokuwa kuna posti chache ambazo aliziposti muda ule wakati mahusiano ndio alikuwepo kwa dakika za mwisho. Toka alivyofanyiwa surprise ya kuweza kuachwa, tumeona kwamba Tanasha Donna haja advertise tena ngoma ya Gere, imeishia hewani hewani tu. Kwa hiyo watu kitu ambacho wanachojiuliza ni kwamba hiyo party jinsi itakavyokuwa, lakini kwa ukweli ni kwamba of course itavuta watu wengi na itavutia pia. Hata hivi karibuni kuna watu ambao walikuwepo walisema alikuwa yuko Mombasa, na inavyosemekana kwa sasa hivi Tanasha ni mtu ambaye anaishi ana stress nyingi sana. Wanakuambia kwamba siku hizi anatumia mpaka bangi sana, anakunywa sana pombe. Hivyo ni vitu ambavyo anavifanya. Unaambiwa kwenye party moja ambayo ilifanyika hivi karibuni nani Mombasa, na Tanasha alikuwepo, na baadhi ya waandishi walipokuwepo wamemfuata kujaribu kuongea naye. Kwanza kabisa hakuonyesha ushirikiano kabisa, alikuwa ni mtu ambaye yani amekula pini ile mbaya, yani hahitaji kuongea na mtu yoyote. Yani alikuwepo ile watu wanasema amefyumwa, wanakuambia yani alikuwepo hataki, yani hajatengeneza sura ya urafiki kabisa. Na walipojaribu kumchokoza chokoza alionyesha kuwa mkali kabisa na kutoridhishwa na wala hakutaka kabisa kuulizwa maswali. Kwa hiyo inavyoonyesha kwa saizi Tanasha Donna yupo katika wakati mgumu sana ambao anaopitia. Na kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi ni kitendo cha Tanasha kuweza kuanza kupiga vijembe ndugu wa Diamond na maneno ambayo akiwa yanaelekezwa kwa kina Diamond, kitu ambacho watu wengi walishangaa, na huku alikuwa akipost kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram.
Maana mwanzoni inavyosemekana mwanadada huyu alikuwa si mtu wa mitandao sana, lakini kwa hivi karibuni cha kushangaza ni kwamba amekuwa ni mtu wa mitandao na anaposti baadhi ya maneno ambayo yanakuwa yanaonekana kabisa yakiwa yanawahusu watu fulani fulani ambao walikuwa na uhusiano nao na ukavunjika. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwa sasa watu wengi pia wamekuwepo wakimuuliza Diamond, yule mtu mliyekuwa mkisema sio wa mitandao, mbona saizi amewageukia na kuendelea kuwasema katika mitandao ya kijamii, japokuwa hajaanza kuwasema direct, anawasema kwa kutumia misemo ambayo anakuwa kama vile anawapiga vijembe. Pia vile vile utakumbuka wakati Diamond akiwepo bado yuko kwenye mahusiano na Tanasha, watu walijua kwamba Diamond pale alikuwa amefika, na moja kauli ya Diamond ambayo alishawahi kuongea alisema kwamba kwanza harusi yake inabidi ije kuwa ya kihistoria, kwamba iwekwe katika kumbukumbu za vitabu, na hata ikibidi serikali basi ijaribu kumwangalia kwa namna moja au nyingine, waone jinsi gani wataitunza kumbukumbu hiyo, kwamba hata miaka ya baadaye au watu baadaye watakapokuja kizazi kijacho waweze kutambua kulikuwa kuna msanii mmoja bwana alikuwa mkubwa sana na harusi yake ilipofungwa ilitengeneza historia. Hizo ni moja ya kauli ambazo Diamond aliziongea na kipindi hicho wakiwepo katika mahaba motomoto sana na Tanasha Donna, na watu wakajua sasa hivi hii ni harusi ya Diamond na Tanasha Donna. Watu ndio walichojua kwamba Diamond kwa Tanasha alikuwa amefika, lakini kilichokuja kutokea kilikuwa ni tofauti. Tuliona kipindi hicho akiwa na date naye aliweza kumvalisha magauni yale ya kwenye harusi ambayo yanafahamika kama mashela. Watu wakawa wanajua ni mwaka huu ambao watu wengi walijua kwamba mwaka huu Diamond angeweza kumuoa Tanasha Donna, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia na kilivyokuja kutokea sicho kabisa. Au huenda tu labda waje warudiane kama itatokea. Tunafahamu kwamba mara chache sana kuona Diamond akiwa ame break up na msichana alafu kuweza kurudiana naye ni kitu ambacho hatujawahi kushuhudia. So tunaamini huenda chochote kinaweza labda kikatokea. Lakini tukizungumzia party ambayo inakuja kufanyika tarehe 12, wamesema itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa 4, wameanza kuipa promo mapema kabisa. Hiyo ni kwamba watu wengi wanajua kwamba hiyo party hawajui hasa watu watakaohudhuria, maanake wanakuambia huenda ikahudhuriwa na watu wengi sana, masuperstar vile. Kwa hiyo watu, hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa hivi sasa kinasubiriwa, na huenda kama kweli wakifanikiwa kuifanya vizuri itakuwa ni kitu ambacho kitawapatia pesa sana, kwa sababu watu wengi sana na imani watahudhuria katika party hiyo ambayo itakuwepo. Wenyewe wanakuambia ni white party, yani kwamba mamtoko siku hiyo watu wengi ambao wanatarajiwa kuhudhuria, inabidi basi kama utakapokuwa unatokea katika sherehe hiyo uweze kutupia mitoko yenye rangi nyeupe, kitu ambacho mpaka sasa hivi watu pia huenda bado hawajakiongelea na watu pia wanakisubiri kwa hamu wakiongelee, ni kuweza kutaja hasa kiingilio cha hiyo party itakuwa shilingi ngapi, huku wengine wakiwa wanatabiri kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Maanake watu wanaamini kwamba hiyo itakuwa ni party kwa ajili ya kupigia pesa, na wenyewe walichofoka zaidi wanakuambia lazima wataweka kiingilio ambacho kikubwa. Ukumbuke vile vile itakuwepo ni Jumapili ya Pasaka, kwa hiyo of course watu wengi watakuwepo, wako watu siku ya kiwanja, of course watu watakuwepo wako vizuri sana mifukoni, kwa hiyo na wenyewe hawatofanya makosa katika swala zima kama hilo hapo la kuweza kuzidaka hizo hela ambazo watu watakuwa nazo, kwa sababu ni sherehe ambayo itakuwa inahusisha watu maeneo tofauti tofauti. Kuna watu pia wanaamini kwamba mpaka dakika hii, wengine wakiamini kwamba labda inaenda ikafanyikia Nairobi Kenya au ifanyikie Tanzania, lakini ukiangalia kwa Tanzania of course fan base iliyopo ni kubwa sana ya Tanasha kuliko ambayo ya Nairobi Kenya. Hata ukiangalia watu ambao pia wanamfuatilia Tanasha kule kwao ndio wako watu wengi wanamfuatilia, lakini kibongobongo huku tuko wengi sana ambao tunamfuatilia Tanasha Donna. Kwa hiyo huku Bongo unaweza kusema kama vile Tanasha yani ameiteka pia industry kwa kiasi fulani, na ndio maana pia watu wanajaribu tu kumuhusia kwamba wakimwambia bwana Tanasha, inabidi ufanye vitu vikubwa sana katika msimu huu ambao umeachana na Diamond Platnumz. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo watu wamekuwepo wakimwambia Tanasha kuweza kuvifanya, japo kwa hivi karibuni ameonekana kama vile amesizi kidogo, hatujaona harakati ambazo akiwepo anaziendeleza za kimuziki zaidi. Watu walitegemea kipindi hiki aweze kufanya vitu vingi, lakini kitu ambacho kinafanyika ni tofauti kama hivi inavyosemekana saizi bibie yuko under stress, yani ana stress za kufa mtu. Kwa upande mwingine tumeweza kumuona Hamisa Mobetto kama kawaida ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na hana habari Japokuwa tuliona juzi kati hapa tumeona kwamba Diamond ameweza kuwaposti akiwawishi Happy Women's Day, na tukaona Tanasha Donna ameweza kujibu, lakini alipiga dongo, hakujibu direct kupitia kwenye page ya Diamond, aliweza tu kuijibu akaandika posti akawa ameposti, lakini lile lilikuwa ni dongo ambalo lilikuwa linaelekezwa kwa Mo.